KASI Media. Wow.
Inakuwaje?
Fresh kama kawaida.
Unyama?
Alhamdulillah unyama.
Bwana mwanangu una drop. Alafu miongoni mwa comments Uchebe ameingia katika Bongo Movie alafu ameivaa. Ni kama kitu ambacho alikuwa nacho muda mrefu ila kutaka kukionyesha. Hizi comment zinakupa moyo gani katika uigizaji?
Yaani sijaelewa swali lako kwamba
Ni watu wanavyo comment, wameingia katika uigizaji rasmi, lakini kama uigizaji umekuvaa, yani umeuvaa katika husika. Hizi comment za watu kwa kupongeza katika uigizaji unazipokea vipi?
I know hamna kitu kizuri kwenye maisha. Na appreciate sana mashabiki wangu wa Uchebe na Uchebe Auto Spare. Kwa kuna muda mwingine si kama nazipuuzia comment zao na ninazifanyia kazi, ndio maana nafanya kitu kizuri. Yeah.
Sawa. Uchebe nowadays amekuwa mtu mkubwa sana, ana inspire vijana wengi from the scratch kule kutoka kwenye dereva wa bajaji. Unafikiri ni kitu gani ambacho kimekufanya Uchebe afike hapa alipo? Licha ya kuwa labda alikuwa maarufu kwa sababu ya mahusiano aliyopita, lakini amezidi kuwa maarufu na kufahamika na kuwa na gereji yake nowadays.
Mimi napambania nafasi yangu kwa sababu first one naanza kutafuta riski darasa la saba. Wale ambao nimeishia darasa la saba. Lakini darasa la saba babangu ni fundi na nilimfuata babangu nikamwambia baba, mimi shule siende kuingia form 1. Naomba niingie kwenye ufundi. Kwa hiyo nilipambania nafasi ambayo naipenda na nategemea mpaka leo inshallah nafasi yangu ya garage Uchebe Auto Spare imenikutanisha na tofauti tofauti, viongozi wa serikali, nje ya serikali, mastaa kama Diamond Platnumz. Kwa hiyo na appreciate na napambana. Yeah.
Uchebe ameingia katika Bongo Movie, lakini tumekutana na sekeseke mtu kama Baba Levo. Anajaribu kama kuwatania bwana, uwatangazie tu 30,000 utaona Bongo Movie kama nyumbu wao wanaingia. Sasa hivi ni Bongo Movie tayari. Kauli ya Baba Levo unachukulia vipi?
Siwezi kutengeneza kwa sababu mimi ukitoa vitu vya sanaa bado na brand yangu Uchebe Auto Spare. Kwa Uchebe Auto Spare naibeba na kuniheshimisha mpaka nimefika hapa. Napendeza na nazidi kunawiri kutengeneza mwili wangu. Kwa Uchebe Auto Spare, kwa appreciate Uchebe Auto Spare. Si appreciate kwa kitu ambacho akisema Baba Levo kwa sababu I don't know, siwezi kujua anamaanisha nini. Unaelewa? Yeah, kila jambo kwa linamaanisha. Yeah.
Uchebe ni miongoni mwa wana ambao pengine aliwapa inspire vijana wengi, hata iweje wanapitia situation gani katika mahusiano, never give up na usionyeshe chochote kwamba unapitia nyakati ngumu. Unafikiri ujasiri huo uliuvaa vipi? Maana kuna wana kidogo kizinguana tu wanaanza kupost mahusiano kupitia situation ngumu. Uchebe aliwini wapi?
Kwa kitu ambacho siwezi kujaribu, kwanza nina nafasi ya kumbembeleza mwanamke na sina nafasi ya kumbembeleza mwanamke. Nina nafasi ya kumbembeleza mwanamke na pia Uchebe sina nafasi ya kumbembeleza mwanamke kwa sababu nastahiki ninayembembeleza ni mtu ambaye nampenda, na ninapojishusha kwake timisi najishusha kwa mtu ambaye ananipenda na ananipenda. Sasa huwezi kuforce mahusiano ambayo hayapo. Unajua maisha yamebadilika sana. Wanawake wengi ambao tunakutana nao sisi ni wanawake hao Instagram, umemdm wewe mdogo wangu, sasa Misago hapa. Uchebe. Kwa hiyo kama riski yangu utaiona. Sio kama sitaji kuwa na furaha na mwezi wa Ramadhani unakaribia inshallah katika mwaka huu, na naomba Mungu ajalie nipate mwanamke mwenye sirata almustaqim, yani njia iliyonyooka. Yeah.
So pengine huenda tukambadilisha dini yule mzungu ambaye tunakuona naye.
Na naomba iwe hivyo kwa sababu matarajio yangu, nimechoka kuzaa na Watanzania, nataka niende Canada. Yes, no doubt. Say yes, I see you.
Pande?